Wa Tanzania, klabu ya soka ya Young Africans rasmi ratiba imetoka, wanakwenda kucheza dhidi ya Club Africain kutokea kule nchini Tunisia, na mchezo wa kwanza unatarajiwa kuchezwa tarehe 2 ya mwezi Novemba katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, na mchezo wa pili ukichezwa tarehe 9 Novemba ugenini pale katika nchi ya Sudani. Hii ni michuano ya kombe la shirikisho, michuano ya pili kwa ukubwa ngazi ya vilabu kutokea hapa barani Afrika, ambayo waliopoteza katika michuano ya ligi ya mabingwa Afrika waliovuka kwenye hatua ya awali mara nyingi wanadondoka hapo wakipewa nafasi ya kujiuliza katika makosa ambayo wao walikuwa wakiyafanya katika uainisho mkubwa zaidi katika mazingira ambayo hata wewe Swahiba nadhani unaweza kuwa unayafahamu. So Young Africans amepinduka katika mashindano haya na analazimika kwenda kucheza mchezo wa nyumbani na ugenini ili kutafuta nguvu ya kwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Viongozi, wapenzi, mashabiki na wanachama wa klabu ya soka ya Young Africans wanapaswa kushirikiana kwa kiwango gani kwa ajili ya kuweza kutengeneza uwiano sawa zaidi ili lengo liwe moja, kwa maana ya timu kushinda nyumbani na baadaye kwenda katika hatua ya of course mkondo wa pili ukiwa na faida ya ushindi ambao umepata nyumbani, ambayo inawezekana kwa umekutengenezea nafasi nzuri zaidi ya kuitizama group stage ya kombe la shirikisho Afrika. Kimwaga.
Kwa upande mzima wa kama timu, viongozi, mashabiki pia, naweza kusema kwa upande wa viongozi hasa ambapo huenda tukazungumzia, hakuna kitu cha msingi zaidi kama sasa hivi kuweza kujua ama kuachana na kuchuja yale ambayo yanazungumzika kwa upande wa nje huko ambako kulikuwa na mambo mengi sana ambayo yanazungumzika. Na naweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo kama viongozi msipokuwa na umakini mnaweza mkatoka nje kabisa. Kwa hiyo huu ni wakati zaidi wa kuendelea kufocus na kutambua nini ambacho mnakihitaji katika mashindano haya kama timu na kama viongozi pia, kwa sababu wamedondoka kwenye mashindano ya CAF na malengo makubwa ilikuwa ni kufuzu katika hatua makundi. Sasa wamekuja kwenye shirikisho na ni michezo pia ya mtoano. Kwa hiyo unakuja kuangalia the way ambavyo watu watakuwa wanaangalia mashabiki kwamba yes basi na huku basi twende kule mbele ama tusukie katika hatua ya makundi, kitu ambacho pia kitakuwa ni kizuri kwa upande wa club Young Africans. Kwa hiyo huu ni wakati pia wa kuweza kuangalia namna gani nyie ama viongozi wao kama wa club Young Africans wanaziziba ama wanaziba masikio yao na ngome zao na wanaangalia nini ambacho inabidi wakifanye kama uongozi, kama vile masuala mazima ya benchi la ufundi na wachezaji wote kwa ujumla, nini ambacho wanabidi kukifanya katika mwendo mzima wa kuwa na umakini lakini pia na utulivu katika mashindano haya ya shirikisho ambayo naweza kusema ni timu ambayo mpangiwa nao ambao wataanza rasmi ama watacheza rasmi itakuwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 11. Kwa hiyo wana wakati mrefu sana wa kuweza kukaa kama viongozi kuzungumza, lakini pia na kuweza kushusha tempa chini na ile pressure ambayo pengine labda atakuwa nayo na yale mengi ambayo yanazungumzwa katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo naweza kusema na kazi hivi kuweza kutulia na kufocus zaidi katika mchezo wenyewe na kuweza kwingine kuwafuatilia wapinzani zaidi kama ni watu wa aina gani, na uzuri naweza kusema Young Africans wanakutana na wapinzani ambao ni Waarabu na wametoka kucheza na watu ambao naweza kusema asili yao pia ni Waarabu. Kwa hiyo naweza kusema wanawajua ama wanawafahamu zaidi, na of course pia 2009 waenda kucheza na klabu ya Esperance de Tunisia kule kule Tunisia. Kwa hiyo naweza kusema huenda wakatumia hizo takwimu na huo uzoefu, kwa hiyo waweza kuwasoma wenzao katika wakati huu hapa ambao wanaelekea katika mashindano hayo ya kombe la shirikisho.
Inawezekana Omari, mazingira ya mchezo au kuelekea mchezo yakaanza kutengenezewa uwiano baada tu ya ratiba kuweza kutoka. Unahitaji kuwa tayari kwa kiwango gani zaidi, hasa kwa Young Africans kwenye kuangalia namna ambavyo wao wanaweza walau wakafikia sehemu ya matarajio ambao wanayo, maana sehemu ya kujiuliza imebaki ni kwenye kombe la shirikisho huku. Kama likitokea la kutokea, inawezekana mambo mengi zaidi yakabadilika, hasa ambayo yanazungumzwa pia kwenye mitandao ya kijamii.
Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba kwanza wanadili na mambo yao, yaani yale ambayo pengine yanaendelea yanazungumzwa, sidhani kama inaweza ikawa sehemu ya wao kuwatoa mchezoni, kwa sababu ratiba tu ilivyotoka pap Club Africain mambo yakawa mengi kidogo, watu wakaanza kuposti zile saba za kipanga, lakini nakumbusha tu kwamba hawa Club Africain ilikuwa 2019 ile walipigwa 8-0 na TP Mazembe. Walivyoenda kwao ndo wakatoa draw masare tasa, japo kulikuwa na mambo mengi ambayo waliyazungumza, lakini ni timu ambayo pia ni nzuri. Ukiachilia mbali kwenye eneo hilo, Ni timu ambayo pia kwenye uwekezaji imewekeza na ni timu ambayo pia ina mafanikio makubwa. Ukitoa Esperance de Tunis, wao ndo wanafuatia nafasi ya pili, iwe kwenye idadi ya makombe yale ya jumla ama kwenye yale mataji ya ligi. Sema ukiwatazama Club Africain, licha ya yote wali mazuri ambayo wamefanya, lakini ukija kuangalia mara ya mwisho wanachukua taji ilikuwa ni 2015 ile ligi kuu pale nchini Tunisia. Baada ya hapo wamekuwa wakipambana tu, na msimu uliomalizika wamemaliza nafasi ya 4, wamepata nafasi ya moja kwa moja ya kushiriki kombe la shirikisho. Lakini wana uzoefu na haya mashindano, na timu za namna hii zikipata nafasi sio za kubeza, kwa sababu kila mmoja anakuwa amewekeza malengo ambayo ni makubwa. Sasa kinachohitajika Young Africans kwa sasa ni kukaa kimya, kufanya kazi ambayo wanatakiwa kuifanya kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 2, kwa sababu sio mbali. Na mikakati mikubwa ambayo wanatakiwa kuiandaa kwanza ni wachezaji wenyewe. Unajua kuna ile kwamba nyumbani tunaweza tusipate matokeo, shughuli inakuwa kwa wachezaji wenyewe kwanza, kwenye issue ya kisaikolojia. Lakini issue nyingine ni kuandaa tu mazingira mazuri kwamba mechi ya kwanza kama anapigwa 7 basi anapigwa 6 kama inashindikana, ama anapigwa goli nyingi ambazo zitarahisisha wakiwa kule ugenini.
Kabisa kabisa, ni mchezo mwingine huo wa Young Africans dhidi ya Club Africain kutokea pale nchini Tunisia, ambao walipata sare tasa dhidi ya Kipanga Zanzibar, na mchezo wa marejeano kwa maana mkondo wa pili ambao ulifanyika pale nchini Tunisia, klabu ya Club Africain walipata matokeo ya ushindi wa bao 7-0 dhidi ya Kipanga kutokea visiwani Zanzibar. Sasa tunaungana na Hamisi Hassan, kocha wa Kipanga kutokea Zanzibar, ili kuweza kufahamu. Kwanza tumeweza kumuuliza mchezo wake dhidi ya Club Africain ugenini nchini Tunisia ulikuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni kweli nashukuru kwanza ndugu mwandishi na mtangazaji, nashukuru kwa hilo, asante sana. Nashukuru Mungu tumefika majumbani salama, tumesafiri, tumeenda na timu. Kwenye mechi yetu na Club Africain ya Tunisia, matokeo ndio kama ulivyosikia, tumepoteza kwa goli 7. Na technically kwamba tumefungwa kutokana na kwanza ukosefu wa uzoefu, changa wa wachezaji wetu, mazingira halisi ya pale na ubora wa ile timu ambayo tumecheza nao, tukiri wazi kwamba wale ni bora zaidi yetu na wako mbali. Kwa hiyo nimesikia kwamba Young Africans umepangwa tunafuata kukabiliana nao. Si kwamba ni timu nzuri ambayo Yanga hawezi kuwafunga, lakini kuna mambo yafuatayo yatakiwa yazingatiwe ili kuweza kuona jinsi gani tunaweza tukapita kama Tanzania katika nafasi hiyo. Si timu ambayo kwamba haiwezi kufungika, bali kiufundi ni kwamba kuna maeneo ambayo Yanga anatakiwa na tahadhari sana ili kuweza kuyafanyia kazi, kuona jinsi gani anaweza kupata matokeo.
Na ni maeneo gani hayo mwalimu pengine ambayo Young Africans anapaswa kuyafanyia kazi na ili kwa faida yake kuweza kupata matokeo?
Unajua Yanga ni timu kubwa na ina watu weledi na walimu wako vizuri. Kwa hiyo unapomweleza kitu basi inakuwa ni rahisi sana kufanya kazi, kwa sababu wao ni wana elimu zaidi yetu sisi, sisi ni wadogo, wao ni wakubwa, na vizuri sana kujifunza kutoka kwao. Lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo tukiwaeleza basi inakuwa ni tahadhari, kwa ni vizuri zaidi kuchukua tahadhari. Kwa mwalimu, kwa upande wa mwalimu nitaongelea wale jamaa tumia mfumo wa 352 kwa sababu yeye ni mkubwa na ana elimu kubwa na ni mzoefu kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mfumo huo yeye anajua jinsi gani ya kuwa counter. Si kama wana wachezaji wazuri zaidi ya Yanga, hapana, isipokuwa wale wako makini na wanatumia tu huo mfumo wa 352 ambao sisi tuliweza ku counter tukiwa nyumbani, lakini tulipoenda kule kuna changamoto zaidi kwa sababu walikuwa na wachezaji bora zaidi, waliwaongeza. Kwa hiyo walituzidi, of course walituzidi. Kwa hiyo eneo la midfield walikuwa bora zaidi kwa sababu walikuwa na viungo watano, kwa hiyo walituzidi kwenye eneo hapo, alafu wote walikuwa ni weledi na wazuri sana kufikisha mipira kwenye nafasi ya ushambuliaji kwa haraka. Kwa hiyo kitu ambacho kilituathiri zaidi yani, kwa sababu magoli mengi wametufunga kupitia eneo la katikati, sio pembeni.
Kwa hiyo kwa tathmini yako mwalimu, unaona kabisa kuna nafasi pia kama Young Africans wakifanya kazi maeneo ambayo umeainisha ya wao kuweza walau kuangalia namna ambavyo wanaweza wakavuna matokeo ya michezo yote miwili ya nyumbani na ugenini.
Kweli kweli nafasi ipo na wanaweza kufanya vizuri tena sana, na mimi nawapa nafasi kubwa kwa sababu nasema, narudia tena, sio kwamba klabu kubwa sana ambayo inaweza kwamba ikatutisha kwamba kwa mashindano, isipokuwa tu tuwe makini na tahadhari, tusijiachie sana kusema kwamba ni klabu ndogo, hapana, sababu wenzetu wana mipango all in all, wenzetu wamewekeza kikubwa, mbali na wadhamini wao, lakini wadau tu wenyewe, washabiki wao wameweka karibu dola 300,000 kwenye timu.
ili kuona jinsi gani timu yao inafanya vizuri, kwa sababu hii sio timu kubwa sana pale Tunisia, isipokuwa sisi tumefika bado tumeambiwa hii sio klabu bora ukilinganisha na Etoile du Sahel pamoja na Esperance ambao jana yake kabla mechi yetu sisi walicheza na kupata matokeo goli 1-0 katika uwanja huo, isipokuwa tu kwamba tuingie kwa tahadhari na kujua haya ni mashindano, chochote kinaweza kutokezea, lakini Yanga wakiwa na mipango thabiti nje ya uwanja na wakiwa na mipango thabiti ndani ya uwanja na umakini wa wachezaji pamoja na usikivu kutoka kwa walimu na uweledi na vile vile kuwa makini, basi mechi inaweza ikawa upande wetu Tanzania kama Tanzania, na nawapa nafasi Yanga ya kusonga mbele kama wakiwa makini lakini na usikivu, isipokuwa tuna tahadhari kubwa kwamba wasijiachie sana, kwa sababu kinachotakiwa ni mechi ukimaliza ukiwa uwanja wa nyumbani kabla ya kwenda away. Mechi imalizike nyumbani kabisa, ni matokeo pale nyumbani, na wale jamaa wanalazimisha kwamba nyumbani wapate matokeo, lakini ugenini wapate matokeo. Sasa tukiwa weza kuwazuia wasipate matokeo ugenini, basi kwenda kwao inakuwa rahisi sana kwa.
Kuna namna mwalimu, mazingira ya nje ya uwanja yaliweza kukuathiri wewe kwenye performance ya wachezaji wako kwenye mchezo wako dhidi ya Club Africain?
Yapo of course yapo, na hilo ndio nilitaka kuliongelea zaidi, kwa sababu kwanza nilikuwa nazungumza swala la kiufundi, alafu nazungumzia sasa kwenye nyanja nyingine ya kiutawala. Iko hivi, kwanza kule Tunisia ni mbali sana kutoka Tanzania kwenda kule. Kwa sisi tulipitia Dubai, kwa hiyo tulilala Dubai. Kwa hiyo tulisafiri on air karibu masaa 5 kutoka Tanzania mpaka Dubai, tukalala Dubai, baadaye kutoka Dubai mpaka Tunisia nao ni masaa 5 vile vile. Kwa hiyo ukiangalia jinsi gani mchanga wa wachezaji pamoja na vile vile sisi tulifika day one before game, yani leo ndo tumefika. Kwa hiyo kesho kwa siku ya mchezo. Kwa hiyo uwanjani sisi tulifika siku ya pili kwenda kuangalia, lakini wale jamaa chingine walichotufanyia ni kwamba hakuturuhusu kucheza kwenye ule uwanja, ili kama regulation inavyoeleza kwamba day one before game nitakuwa sisi train pale kwa muda ule ambao mechi itakuwa inataka kuchezwa, yani kwa muda ule sambamba na ule muda ambao utachezwa siku ya pili yake. Lakini hilo walitukatalia, wakatupeleka kwenye kiwanja kingine cha pili yake cha mazoezi. Kwa hiyo uwanja wanaotumia kule ni natural, sio artificial, yani nyasi bandia, hapana, ule ni natural. Kwa hiyo hilo nalo ni changamoto, kwa sababu baada ya kumaliza warming up tumeingia kwenye vyumba kutoka ule uwanja tayari umeshamwagia maji. Kwa hiyo zile nyasi zimwagiwa maji baada ya kufanya warming up, yani nataka ku start game pale kick off, ndio uwanja unamwagiwa maji, yani unakuta uwanja umwagiwa maji. Kwa hiyo nalo wajiandae kwa hilo. Cha pili, masuala ya watu wa management wajitahidi sana kwenye chakula. Wale ni watu wa kaskazini, vyakula vyao ni tofauti sana na kwetu sisi. Wale wanapenda sana masuala ya saladi pamoja na mikate. Kwa hiyo nahisi kwa au kwenye timu kama Yanga ambao taasisi yao ni kubwa, wana uweledi wa hilo ni tahadhari. Kwa hiyo wana uweledi kwa sababu ya chakula, wanajua nini watafanya. Kwa hiyo kikubwa ni kujipanga, watasafiri vipi ili kufika mapema na kuendana na hizo figisu za wale jamaa, kwa sababu wale tofauti na tunavyowachukulia sisi. Sisi tunaweza kuwa treat wageni kama wageni kwetu, tumefundishwa kama mgeni mkirimu, si ndio? Wale hawana ile nidhamu ya Kiafrika ile, kwa sababu nimegundua vitu vingi kutoka kwao. Yaani wao wanatuchukulia sisi ni watu wa daraja la chini. Kwa hiyo unaweza kuambia kitu akakichukulia kama vile labda kitu cha kawaida. Unaweza kuambia sogeni nyuma. Kwa mfano polisi walikuwa wanaambia mashabiki wale msisogee huku, sogeni nyuma. Basi wanachofuata pale ni hawasogei na wanarusha na chupa za maji. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wajitahidi sana Yanga kwa makini, kwa sababu mashabiki wanao ni wengi, tena wengi. Kwa mfano watakuja hapa nyumbani, wao watakuwa away, lakini mtaona watakuja na watu zaidi ya 200 mpaka 500 wanaweza kaja nao.
Bana ticha, mimi nakushukuru sana na asante sana kwa kuungana nasi wakati huu hapa Tabora, na tunashukuru sana, kila la heri hapo visiwani Zanzibar bana kwenye mapambano ya ligi na mengine michuano yote ambayo inafuata hapo kwenye timu yako ya Kipanga.
Haina shida, wewe alafu sijali mna na lolote ambalo unahitaji kuniuliza, basi unaweza ukaniuliza kuhusu habari ya hizi issue, tutoa ushirikiano, sijali.
Nakushukuru sana ticha, asante sana ticha.
Haya, asante.